Leo unaacha huko Iraki ateseka, Afrika toka enzi ya ukoloni umeiacha inateseka na majitu. Kila siku watu leo wanakuomba, wanakesha, wanasali, wanakulilia, wanataka uwasaidie, Mungu na waacha tu. Afu mnaambiwa Mungu, Mungu, Mungu. Mfano mzuri ni Magufuli huyu. Kila siku anasema Mungu, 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 lakini Mungu kama kweli yupo angemwacha mtu wake afe hivi? Kipindi hiki ambacho dunia inataka ijifunze kupitia kwake ili kumcha Mungu, watu wajue maana ya Mungu na ukuu wake. Kipindi hiki ambacho watu wameasi, hawataki hata kusikia habari ya Mungu, watu wanafanyana vitu vya kichafu, wanauana, mambo ya kisenge. Anatokea mtu ambaye anapigana, anasema jamani, Mungu yupo, pambaneni, mwaminieni Mungu. Analia kuhusu Mungu, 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 anafanya kila kitu kuonyesha kama Mungu ndio kila kitu na mtu wa mwisho kabisa. Lakini angalieni Mungu alivyo, anaacha mtu hivyo, anaondoka katikati ya vita na shetani. Sasa manake Mungu yupo, si ni muongo tu? Mnakaa mnalalamika lalamika, tunaomba vitu visivyokuwepo. Tujifunze kupitia mzee Betosha. Binafsi mimi nitaabudu mgomba wangu, mti wangu, nitaabudu hata bangi zangu, lakini sitokaa niabudu kitu cha Mungu. Jua ndio Mungu wangu aliyobaki, kwa sababu anatenda na ninayaona, lakini sio Mungu ambaye haonekani. Jitu lisilokuwepo, halitendi, halionyeshi nguvu zake, uwezo wake. Yani watu wanalipigia magoti, halifanyi chochote. Watu wameteseka miaka na miaka, halifanyi chochote. Motherfucking God, narudia kusema, anayejua kama kweli anaamini huyo Mungu yupo sasa hivi apige magoti aseme muue Afande Sele, kuma mamake onekana atakufa. Hamna cha Mungu wala nini, motherfucking Mungu yani. Mimi naabidi naabudu jua ndio linawaka, linaleta chakula, hata mvua sasa naliona, lakini Mungu hajaonekana. Ni uongo wa wazungu ambao wanatuulia viongozi wetu. Wataua manabii wetu mpaka lini? Wameua wangapi? Wanaua mpaka lini?
Halo.
Mambo vipi brother Sele?
Bwana, nani anaongea?
Unaongea na Hussein Ali kutoka Dar es Salaam kaka.
Niambie.
Bwana nimekupigia simu baada ya kupata ujumbe wako ile juzi, ile voice ambayo ulikuwa umerekodi imesambaa kwenye mitandao. Of course binafsi bwana, kama mdogo wako sikuwa nimefurahishwa na
Basi nisamehe, usiniambie mambo yao sasa. Kama unajua ananiumiza na mimi na amekuumiza usiniambie. Sababu ndio wanaozunguka dunia nzima, kwa acha niyakanushe.
bro,
Mambo yao ni mambo ya mabaya na ya uongo, kwa hiyo nisamehe.
hiyo sio clip yako bro.
Nakwambiaje, nisamehe kama yalivyo. Huwezi kujua nilikuwa katika hali gani mdogo. Wewe hujawahi kumkosea Mungu.
Naweza ndio imewahi kutokea.
Sasa basi ndio kikubwa ni kuomba radhi. Kwa nisamehe.
Sawa, mimi nilikuwa na mimi ndo nilikuwa nataka nikushauri tu hilo kaka, uombe radhi.
Watanzania tabia kuuza vitu vidogo. Basi nisamehe, au mambo achana nayo mzee.
Ndio.
Mimi na Mungu wangu na kila mtu na Mungu wake, nimeshaomba radhi na hapa kwenyewe ninafanya mambo hayo mengi tu.
Ndio.
Kwa hiyo yani sitaki hizo story, najisikia vibaya yani.
Pole sana kaka.
Mimi ni mcha Mungu, mimi ni mcha Mungu na muabudu Mungu. Mimi kama yalivyo, huwezi kujua nilikuwa katika hali gani mdogo. Wewe hujawahi kumkosea Mungu.
Naweza ndio imewahi kutokea.
Sasa basi ndio kikubwa ni kuomba radhi.
Sawa, mimi nilikuwa na mimi ndo nilikuwa nataka nikushauri tu hilo kaka, uombe radhi.
Nisamehe. Watanzania tabia kuuza vitu vidogo. Basi nisamehe, au mambo achana nayo mzee.
Ndio.
Mimi na Mungu wangu na kila mtu na Mungu wake, nimeshaomba radhi na hapa kwenyewe ninafanya mambo hayo mengi tu.
Ndio.
Kwa hiyo yani sitaki hizo story, najisikia vibaya yani.
Pole sana kaka.
Mimi ni mcha Mungu, mimi ni mcha Mungu na muabudu Mungu, na hata watoto wangu kuna leo ni sala tano kwa ajili yangu.
Ndio. Ndio.
Kwa watu wabaya, mdogo wangu nilikuwa nimekasirika na watu wabaya, hizo clip kwenye group la WhatsApp, nilikosea tu ile alfajiri nikaomba radhi nyingine, ila watu wabaya wakaanza kusambaza hiyo tu moja.
Ndio. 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 Pole sana ise.
Kwa nisamehe mdogo wangu. Hapa kwenye niko na watu wa TV, naomba radhi. Toka juzi nalala usiku na sujudu na sali, basi tu acha tu mdogo wangu.
Ndio. Ndio.
Nimeumia mno.
Na nafikiri unayemuomba radhi ni Mwenyezi Mungu ambaye tunamwabudu sote.
Ni Mwenyezi Mungu, ni Mwenyezi Mungu peke yake Allah ambaye wengine wanamuita sio, lakini mimi ndo namuomba.